Wasilipe loan kama hajapata kazi. Ni kumaanisha tunawapangia miaka 4 wasikuwe na kazi. Badala tuwapangie venye watapata kazi baada ya kuhitimu. And that is why, Your Eminence, I want to agree with the church that indeed it is time that we came together and reasoned together, so that even as we create positions for the political leadership in this country, we also make sure that we have created jobs for millions of our young people who have no jobs. Kuwe nafasi hii nishukuru bishops wa kanisa la Katoliki, sababu mmeongea, you have challenged us as leaders, mkatuuliza tusemezane, tuwe na consensus mambo ya katiba, mkatuuliza maswali ambayo ni magumu, mkatuuliza kama huu ndio wakati wa kufanya referendum, wakati mamilioni ya watu wamepoteza kazi sababu ya corona, wakati mamilioni ya watoto wetu hawako shuleni, wakati mamilioni ya Wakenya hawana hata chakula manyumbani, na sisi tunataka kuelekeza kwa siasa za migawanyiko ya referendum. That is why we want to agree with you, Your Eminence, and the Catholic bishops. Let us come together and reason together so that we build consensus. Tukikubaliana, sababu tunaweza kubaliana venye bishops wanatuuliza. Hatuna haja kugawanya nchi ati hawa ni wa kusema yes na hawa ni wa kusema no. It is possible the 14 billion shillings tunapangia kutumia referendum tuitumie kulipia watu milioni 14 pesa ya NHIF mwaka moja.
Wachungaji huwa tunaenda kwao, tunawaambia ombeni na mtuambie Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu hili jambo. Mimi ninaamini sana kwamba wale ambao wanafanya kazi ama ni wawakilishi